Mimi kutibu watu, ninatibu watu ugonjwa kama wa mbingo, kama wazimu, kama mtu anatumiwa majini, kama ugonjwa mwingine, kama ugonjwa na ule uko kwa mwili yake. Lakini kwa damu, kama ugonjwa uko kwa damu yake, mimi siwezi nikatibu. Kuna hapo hospitali ya Makueni iko na kuna watu wale wanatibu hiyo ugonjwa kama ya sukari na magonjwa mengine.
Shida yangu ilikuwa ya kukojoa ovyo ovyo. Sasa nikaenda kwa waganga, kwa kuombewa kwa waganga, nikalipa pesa haiku kulipa kutoa pesa mfuko hainisaidii. Sasa nilitaabika, mwishowe nikaona niende hospitali.
We should not leave anyone behind in matters of health. Na we should not have any missed opportunity ya mtu ambaye angepata matibabu bora. Na kwa sababu hiyo kuna wale ambao ni traditional healers, kuna wale ambao ni pastors ama spiritual leaders. Tunawaambia wakati watu wao wanaenda, watu ambao tayari wanaendelea na itikadi zao ama zile mila zao, wakiwatembelea ni vizuri wawaambie wakuje hospitali, maanake magonjwa mengine hayawezi tibika kwa mganga na hayawezi tibika na maombi.
Kama siwezi nikafanya, nakuja kuna receipt kama receipt zile tunapewa huko, mi nawaandikia, wakaenda hospitali dogo, kutoka hapo ndio nikawapea ni receipt kama mbili hivi, na kuna ingine ninawaandikia na ile kubwa ndio ya huko hospitali kubwa, waende huko, waende watibiwe huko.
Kile tunasema ni kwamba wanaamini kutumia dawa na wanakuwa wana imani, wanakuwa na imani na wanakunywa dawa, lakini wasije wakaacha dawa ati ni kwa sababu mganga amewaambia amewatibu, ati ni kwa sababu mwombezi ama mchungaji fulani amewaambia ati wamewaombea na wamemaliza, wametoa hiyo majini ya kisukari. Kile ningesema pasta yoyote na mganga yoyote, mgonjwa anapokuja na ana dalili za kisukari, ni muhimu sana kumwambia atembelee hospitali iliyo karibu. Na tuko na hao CHVs, Community Health Volunteers wa boma. Na hata ni heri ukamuunganisha na huyu community volunteer akamleta hospitali. Tuko na wataalamu wetu Health Education and Promotion Officers ambao wanaweza tembea kila mahali hapa Makueni. Na kama tayari kuna mtu amekuja kwa mganga yoyote ama mwombezi yoyote, na mganga anaona huyu anaweza kuwa na kisukari ama anaweza kuwa na kansa ama anaweza kuwa na pressure, ni vizuri kupigia simu huyu ofisa wetu wa health education, alafu anamwambia njoo uone mgonjwa, kisha wanamleta hospitali bila kuchelewa. Chenye tungesema cha maana ni watu wengi wanachelewa kwa mganga, wengine wanachelewa kwa sababu wameenda wakaombewa, wanachelewa, mtu anakuja hali ikiwa imeshaharibika.
Getting patients to believe that conventional medicine is better than traditional medicine is an uphill task for us, where a patient will believe, based on what they are told in the community, that maybe traditional healers are a better option than the conventional medicine. That is such a challenge because these patients come to the hospital sometimes when it is too late. Number two is some of them have poor adherence to treatment, and most of this comes because maybe of the poverty levels, where you find a patient is unable to afford drugs, the cost of drugs, and that becomes a challenge for us.
Nasaidia ni kuwatoa kama ugonjwa ile ya kienyeji, mtu kama anarogwa, kama mtu ako na mbingo, kama mtu ako na ugonjwa wa kutumiwa kama majini. Sasa hiyo ndio natoanga, lakini kuna mwingine ule uko kwa mwili yake kwa damu, hiyo ndio ninapea mtu hiyo marisiti anaenda hospitali.
Sasa ukizoea kwa mganga unaweza kufia kwa nyumba. Kaamka asubuhi ukienda kwa mganga, ukirudi, hiyo sio sawa. Mganga hawezi kutibu TB ama sukari. Heri uende hospitali upimwe. Upimwe damu, upimwe magonjwa, upimwe kila kitu kila ingine, ndio ugonjwa upatikane.
Tunapea watu advocacy ya tuberculosis, ya kansa, ya magonjwa ya kisukari, ndio hao watu wajue ya kwamba Wakiwa kule nyumbani, wakija hospitali, wanaweza pimwa, wanaweza tibiwa na wakapona. Pia tunaelimisha watu wajue ya kwamba mtu akienda kwa mganga hakuna jambo lolote ambao atasaidika nao. Tunawaelimisha, kuna waombaji wengine wako kwa masoko. Tunawaelimisha wajue ya kwamba hata ukiombewa ukiwa na kitu kama sukari, kama kansa, kama tuberculosis, hautapona huko kwa hao waganga ama hao waombaji. Kwa hivyo kwa jamii yote, ndio sisi kazi ya community health volunteer ni kwenda kwa vijiji, ikiwa ni mikutano tunaeleza watu, ikiwa ni magonjwa waende hospitali kwa mapema, ndio ugonjwa usiwe umesambaa kwa mwili. Patients wakija wakianza ndawa, wanakuja wanapewa advice na watu wa ukoo ati kuna muombaji ako mahali fulani, anapelekwa hapo, na akienda kwa muombaji anaambiwa aache mandawa. Hiyo ni changamoto moja ambayo inatupa shida. Kuna ingine ambayo inatupa shida, mtu amekuja hospitali ameonekana ako na ugonjwa wa sukari, na alafu akirudi nyumbani kuna watu wengine wanakuja wanawapea advice eti yeye amerogwa ama amelaaniwa. Sasa hao watu wanatupa shida, sababu huyu mtu anaambiwa aache mandawa na alafu anapewa mandawa ya kienyeji ya mitishamba, na wakiacha hayo mandawa wengine wanakufa, wengine wanarudishwa hospitali wakiwa wameumia sana. Sasa ndio daktari yeye huwa wakati wa mwisho analetewa mtu ambaye amepelekwa mahali ambapo hakupatikani usaidizi.